Yeah. Uh-huh.
Hello.
Hello?
Hello.
Hey, sasa hizi mzee.
Salama, mambo.
Poa, Mr. Mwakifamba.
Yes.
Ah, ninapiga simu toka bongomovies.com.
Yes.
Ndio, nilikuwa kuna kitu nataka nikuulize kidogo. Kuna comment fulani nilikuwa tumeziona kwenye mitandao kwa kwamba Global Publishers wamekunukuu, kuna kitu umekiongea kuhusu Irene Uwoya. Sasa nitaka niulize kama ni kweli ama si kweli, kwa sababu tunataka tuweze kuverify hicho kitu na kukiandika kwa usahihi.
Ni kweli walinioji.
Ndio.
Na mimi nikasema kwamba huyu mtu mara mwisho jinsi ndio kwenye gazeti kwamba amepatana na mume wake.
Ndio.
Sasa kama mtu amepatana na mume wake wiki iliyopita, wiki hii tena unafumaniwa, ndio sikio la kufa hilo alisikii dawa.
Ndio, ndio.
Lakini pia nikawa najaribu kueleza tabia zake na mambo yake ambayo unajua kuna kitu ukikifanya, mimi nikifanya kitu hakitaonekana kama Simon Mwakifamba, kitaonekana kwenye picha ya industry, sababu industry ndio imenitambulisha mimi.
Ndio. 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 Ndio, ndio, kweli.
Hii industry inanifanya mimi watu wanifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo hata image yake yeye kwa industry sidhani kama ni nzuri
Ndio.
katika msingi wa kujenga, kwa sababu hii generation art ina nguvu sana. Unajua watoto wanaiga kutoka kwetu sisi.
Ni kweli kabisa.
Sasa tunatengeneza kizazi chenye kuiga mambo yapi, mambo mazuri au mambo ya kijinga na sio na maana. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kueleza kwamba huyu mtu kama alikuwa na mume wake wakaachana, baadaye tena wakarudiana, wiki tena hata wiki hajamaliza tena wafumaniwa, sio kwa yote.
Yeah, sawa sawa.
Wewe mwenyewe mimi hata kama sijasema wao, ndio maana kuna vitu ambavyo hata mkuu wa nchi ashazungumza sana bwana Mwakifamba, hao watu wako mimi sipendi, yani sifurahishwi na tabia zao wanavyo.
Ndio.
Mpaka mawaziri wenyewe na serikali yenyewe ishazungumza sana, watu mbalimbali washazungumza, mpaka viongozi wa dini wameshazungumza kuhusiana na swala zima la maadili kwa tasnia ya filamu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo vinaonyesha picha, taswira mbaya sana kwamba hawa watu bwana wajitambue, wajielewe. Ni si kweli tuko ambao tunajiheshimu bwana. Umeona?
Ndio.
Na tunafanya kazi kwa kumaanisha, hatuko kwa ajili ya kufanya mambo mengine ambayo jamii inakuja na kuelewa vingine tofauti kabisa. Kwa hiyo hiyo comment aliyozungumza ni kweli. Mimi nilimwambia kwamba kwa mtazamo wangu mimi nadhani nitakuwa sikio la kufa tu asikii dawa, kwa sababu binti ashazungumza sana. Leo tunasikia yuko na huyu, kesho yuko na yule, kesho yuko na yule, kesho yuko na yule. Haya, okay, machana na mume wako. Haya, amefika wiki tu ndugu yangu na harusi, yani wiki tena hata siku 7 haijafika. Leo tena unapata picha.
Yeah.
Hata ungekuwa wewe kwa nafasi yako wewe ndio mke wako sasa hivi ni wewe ungefanya. Mimi sifurahishwi, wala si mimi na mtu yote mwenye akili timamu afurahishwi na tendo alilofanya.
Kweli.
Kama kweli tuko binadamu kwa ajili ya kuambiana ukweli na kujengana, sidhani kama yuko sahihi, hayuko sahihi kabisa.
Aha, okay.
Na nimezungumzia katika industry kwa sababu yeye image industry ndio imemfanya pale watu wamjue kama Uwoya.
Kweli kabisa.
Watu wasema hawamsemi kama bwana msanii bwana, hawajua wasanii bwana. Kwa hiyo najumuisha hata mimi na hata watu wengine ambao hatuna hatia tunaingizwa kwenye kundi.
Na kwa hiyo umetoa hiyo comment kwa as for industry in general.
For yes, for industry image.
Okay.
Kwa sababu image ya industry inakuwaje yani?
Yeah, ni kweli kabisa.
Mimi nimezungumza kwa upande wa industry, sijazungumza katika masuala ya personal kama labda yeye, kwa sababu personal, kwa sababu najua ana wazazi yule na ndugu zake na ndugu nao sio na akili, wanaona kama wenyewe wanayabariki basi ndio kuyabariki. Lakini sisi as industry hatuyabariki haya hata kidogo.
Okay. Basi na nashukuru sana mzee.
Asante.